تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikisha kuifikia aljumaa ya leo. Hii ni moja miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Swala na salam zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Khutba yetu ya leo tutakumbushana kuhusiana na baadhi ya dhulma ambazo wanafanya viumbe, baadhi ya dhulma ambazo wanafanya viumbe. Ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ya kwamba, ndugu zangu katika iman, wama rabbuka bidhallamin lilabide. Allah subhanahu wa ta'ala anaitakasa nafsi yake kwamba Mola wako Allah hana sifa ya kudhulumu. Allah hatowadhulumu waja wake kuanzia hapa duniani hadi siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu kiumbe. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, kuonyesha uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lolote ambalo ni dogo umelifanya la kheri, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Pia kinyume chake, jambo lolote ambalo ni baya umelifanya, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Allah hadhulumu. Walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, baadhi ya wanadamu, baadhi ya viumbe vinadhulumu nafsi zao. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, usiwe miongoni mwa wenye kudhulumu, afadhali uwe miongoni mwa wenye kudhulumiwa. Dhulma akhiruhu wakhima, kitu kinachoitwa dhulma mwisho wake ni mbaya. Jina ambalo hutaki kulisikia mtu akuite ya dhalim, ewe dhalim, unachukia. Kwa nini unadhulumu? Ndani ya Qur'an aya nyingi Allah anakataza dhulma. Visa vingi ndani ya Qur'an Allah kawaangamiza madhalim.
Katika hadithi al-Qudusi, hadithi ya Aba Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu arda, mwanzo kabisa wa hadithi anasema Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ya ibadi, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Enyi waja wangu, angalia lugha anayoitumia Allah, enyi waja wangu, kwa hakika mimi Mola wenu nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu, kwamba siwezi nikadhulumu. Mimi Allah sina sifa ya kudhulumu. Kwa maana hiyo, waja'altuhu bainakum muharrama, na dhulma nimeifanya baina yenu nyinyi viumbe kuwa ni haramu. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Acha kudhulumu, walau kunta muqtadira, hata kama uwezo wa kudhulumu unao, usidhulumu. Na katika dhulma panapatikana wizi ndani yake. Katika hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, anaeleza ya kwamba katika kundi la watu waliokuwa wakiishi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, palikuwa na bwana mmoja anaitwa Kirkir. Huyu bwana kafa. Baada ya kifo chake, maswahaba wanamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, Kirkir kafa. Taarifa zimemfikia bwana mkubwa ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, anawaambia maswahaba ya kwamba Kirkir finnari, huyo ambaye mnanipa habari zake kwamba kafa ni katika watu wa motoni. Kirkir yupo katika orodha ya maswahaba radhiyallahu anhum baada ya kufa kwake tu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anapewa taarifa, anawaambia finnari. Katika watu watakaoadhibiwa, katika orodha ya watu wa motoni, Kirkir yumo. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma anasema baada ya kuwa tumeambiwa hayo maneno na Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa amefia vitani, tukenda tukaangalia katika mizigo yake tukakuta ya kwamba alikuwa ameiba kitambaa, kachukua kabla ya kiongozi hajagawa. Hicho kitendo hicho kimemsababishia kuingia motoni. Kaidhulumu nafsi yake, kabashiriwa moto na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wale ambao wanafanya dhulma kwa viumbe, unaiba, unachukua haki ya watu, dhulma. Wewe utajiona ni mjanja, utachukua, utaitumia, hawezi kukushtaki kwa sababu wewe ni mkubwa, unamshinda mali, unamshinda umaarufu. Lakini kuna siku ya adala, kuna siku watu watasimamishwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna wakili wala nani, ni wewe dhalim Na yule uliyemdhulumu. Ndugu zangu katika imani, kitu kinachoitwa dhulma, katika hadithi ambayo kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sahihu Al-Jami' As-Saghir wa ziyadatihi, anawakumbusha wale wanamume ambao wameoa kwa deni.
Mwanamume yeyote kaoa, ima ni mahari kubwa au ndogo, lakini kwa deni, kafa hajalipa mahari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo mwanamume siku ya Kiyama yuhsharu maazuna,
atafufuliwa siku ya Kiyama katika orodha ya wazinifu. Ni wangapi hadi sasa unasikia mtu kisha kuwa bibi anakwambia babu yako hajanipa mahari yangu tokea nioe.
Huenda na wewe kijana umo katika hiyo orodha, umeoa kwa deni, hujalipa mahari, huna mpango wa kulipa. Ukifa katika hiyo hali utakuwa katika orodha ya wazinifu, ndipo utapofufuliwa.
Kwa nini umefanya dhulma? Dhulma wama aktharuha, dhulma imekithiri zama tulizo nazo, ndugu zangu katika imani.
Kuna dhulma ambayo baadhi ya wanamume wanafanya.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man kana lahu mraatan, yule ambaye ana mke zaidi ya mmoja, una wake wawili, una wake watatu, wake wanne, kisha ukamili kwa mwanamke mmoja, mwingine akawa kalmuallaka, hajulikani ni mke, hajulikani ni mfanyakazi. Mwanamke amekaa kama mlinzi nyumbani, haogagi, habadili nguo,
hana sifa ya kuwa mke namna alivyo, lakini ni mke wa fulani, hana huduma.
Mke anamwambia mume, mume wangu mafuta yamekwisha. Mume yupo na uwezo lakini hamnunulii mafuta. Dhulma. Una mwanamke zaidi ya mmoja, ukamili kwa mmoja, unampendelea sana. Inafikia hatua mke mmoja akitaka huduma zake za msingi kwako, kuna kitu anahitaji, unamwambia kamwambie mke mwenzako akupe. Hii ni dharau ya hali ya juu, unamfanyia dhulma huyu kiumbe.
Kirkir kwenye mizigo yake kuna kaiba abaa, kaiba kitambaa,
kabashiriwa moto. Wako wapi wafanyakazi ambao wanaiba kwa maana ya kuiba?
Kila mfanyakazi anajijua kwenye kitengo alichopo namna anavyoiba,
ima ni upande wa serikali, na baadhi ya watu wanatoa fatwa kwamba ukiibia serikali hakuna madhambi. Ya subhanallah, la ilaha illa Allah.
Dhulma ni dhulma, walau kana kafira,
hata yule uliyemdhulumu akiwa ni kafiri, hiyo ni dhulma.
Dawat almadhlumu mustajab wa in kana kafira wa in kana fajira,
yule aliyedhulumiwa akimwambia Allah, Allah anasikia maneno yake, Allah anakubali dua yake, hata kama yule aliyedhulumiwa ni muovu. Fafujuruhu ala nafsi, uovu ni wa kwake, sio katika mali zake.
Umemuibia, umemdhulumu, hiyo ni dhulma. Ndugu zangu katika imani, huyu Kirkir alimuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kaiba. Angalia baadhi ya misikiti ambayo kuna sanduku linapitishwa ima baada ya swala au siku za Ijumaa. Angalia kamati, viongozi, watu wanauana, watu wanafanyiana sihiri kwa sababu ya sanduku. Watu wakiondoka, sanduku linamwagwa, kimepatikana kiasi gani? We shekhe, sababu umetoa khutba za kwako hizi hapa utaemea. We muadhini, za kwako hizi, tuache 300 kwenye sanduku. Ukiwa unapitisha wewe unaligonga, watu wajue kama zimo. Dhulma, la ilaha illa Allah.
Watu wanajipa sheria kwamba ni mali za Allah na sisi ni wa Allah, tunafanya kazi ya Allah, tukila hamna tatizo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana iyyakum min al ayati wadh dhikril hakim. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ahibati fillah, usikum marratan thani wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Dakika chache zilizosalia, ndugu zangu, tunaendelea kukumbushana na kipengele cha dhulma. Dhulma mwisho wake ni mbaya. Kitu kinachoitwa dhulma, jitahidi ndugu yangu usikifanye kadri ya uwezo wako, acha kudhulumu. Afadhali udhulumiwe, lakini usidhulumu. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, imepokelewa na sahabu sunani, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba la zawalu dunya ahwanu inda Allah min hiraqati damu mri'in muslim. Hii dunia hii tumo ndani yake, watu wanauana asubuhi na jioni kwa sababu ya hii dunia. Kuna aina mbalimbali za mali dunia hii. Dunia ni neno la Kiarabu. Maana ya dunia kwa Kiswahili ni kitu ambacho hakina thamani, ndiyo dunia. Dunia haina thamani, ndugu zangu katika imani, ndiyo kwa sababu umeitwa dunia, haina thamani. Angalia thamani ya dunia mbele ya Allah. Hii dunia na mali zilizomo na aina mbalimbali za madini, laiti dunia ikiwekwa kwenye mizani na janaha ba'udha, bawa moja la mbu, bawa moja la mbu likawekwa kwenye mzani mwingine, lile bawa la mbu mbele ya Allah lina uzito kuliko dunia na vilivyomo. Hii dunia hii watu wanakimbizana usiku na mchana, watu wanatoana nafsi kwa sababu ya hii dunia hii. Watu hawaswali kwa sababu ya hii dunia. Imefikia mwanadamu anamtoa kafara ndugu yake au mzazi wake kwa sababu ya hii dunia hii.
Wallahi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii dunia ingelikuwa na thamani mbele ya Allah na uzito kama bawa la mbu, kafiri asingelipata fursa ya kunywa maji hapa duniani. Kama hii dunia ingelikuwa na thamani mbele ya Allah kama uzito wa bawa la mbu, kafiri asingelikunywa maji. Lakini kwa sababu haina thamani, makafiri wanapewa. Na utaona kafiri kaneemeshwa hapa duniani zaidi ya Muislamu. Yule kafiri anayemkufuru Allah usiku na mchana, wafanyakazi wake ni wale Waislamu wa swala tano. Kwa nini anapewa yule kafiri? Kwa sababu hii dunia haina thamani. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Akhira huko ndugu zangu, duniani ni sehemu ya kupanda, sehemu ya kupanda, kufanya mema mbalimbali, kila mmoja wetu kadri ya uwezo wake. Huku akhera ndiko kwenye mavuno huko. Tusighafilike ndugu zangu katika imani, tusisahau akhera, tukazama sana katika dunia. Inafikia hatua yako ya mwisho, hakuna lolote ambalo umelitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, dunia kuondoka, kutoweka, kuondolewa ni bora mbele ya Allah kuliko kumwaga damu ya mtu. Kila mmoja miongoni mwetu ana taarifa ambazo zinasemwa sana, ima kwenye mitandao, ima kwenye maneno ya kawaida kuhusiana na hiyo tarehe ya kesho kutwa, tarehe 9. Watu wanasema mengi. Allah Allah, ndugu yangu Muislamu, Allah Allah, ndugu yangu Muislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, usiwe ni sababu ya kuleta vurugu. Allah Allah, ndugu yangu Muislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, usiwe ni sababu ya chokochoko kwa njia moja au nyingine. Usiwe ni sababu ya kuchochea fitna. Usiwe ni sababu mali ya mtu ikaharibiwa. Usiwe ni sababu chombo cha mtu kikachomwa moto. Walaysa subuh bibaid. Tarehe 29 tumeona yaliyotokea ndugu zangu katika imani. Allah amewaonyesha baadhi ya watu kidogo tu, kidogo, na tukaona tamko la serikali. Sehemu nyingi ilikuwa kwa saa 12 watu wawe majumbani, saa 12. Baadhi ya mikoa saa 5 asubuhi, saa 5 asubuhi ndiyo mwisho mtu kuonekana barabarani, saa 5 asubuhi. Kwa nini? Wale waliosababisha vurugu na fitna ikija, ndugu zangu katika imani, haichagui, haichagui. Wengi wamebaki ni mayatima, hawana wazazi kwa sababu ya kuingia kwenye vurugu. Unakwenda katika jambo ambalo hulijui limetoka wapi, nani kalianzisha, kuna nini katikati, kuna siri gani humu, unafuata upepo. Muislamu ambaye ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hawezi akafanya mambo kama hayo. Ndugu zangu katika imani, Na kupeni naswaha, na kila mmoja miongoni mwetu ampe naswaha ndugu yake kuhusiana na hiyo tarehe ambayo inasemwa vibaya. Kaa zako nyumbani, tulia na familia yako. Ikiwa serikali itatangaza watu wafanye mambo yao kama kawaida, ahla wa sahla. Wakisema watu wabaki majumbani, uwe wa kwanza kukaa nyumbani na familia, usitoke. Na hata ukisikia mabomu yanapigwa, usiiambie nafsi yako acha nikachungulie kidogo tu. Tahadhari ya akhiri zaman aliyotutahadharisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fitna kubwa inayosubiriwa tokea Allah amuumbe Adam hadi kusimama kiyama ni fitna ya Masihi Dajjal. Ndiyo fitna kubwa inayosubiriwa, na kila nabii aliyotumwa na Allah alikuwa na utahadharisha ummati wake na misukosuko na vitimbi vya Masihi Dajjal. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakubaki nyuma katika mambo aliyosema. Ukisikia mfano Masihi Dajjali kafika Ujiji, anajielekeza kuja Mwanga, wewe ukiwa Mwanga kuna uwezekano wa kukimbia Mwanga ukenda Katonga, kimbia Katonga. Na Masihi Dajjal hatoingia katika ua wa mtu, yeye atakuwa anapita barabarani na wafuasi wake, na wengi wafuasi wa Masihi Dajjali ni wanawake. Mwanamke anaweza kuwa yupo anapika, harusi ikipita barabarani anaacha kupika, anaenda kuangalia, anarejea anakuta ameunguza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia akhir zamani atapotokea Masihi Dajjali, mmoja wenu anaweza akaiambia nafsi yake, acha nende barabarani nimuone tu Masihi Dajjali namna alivyo. Mmoja wenu atatoka akimuona Masihi Dajjali, Masihi Dajjali akimuuliza maswali, yule bwana anafika anakuwa mfuasi wa Masihi Dajjali, anakwenda na maji. Na wala usiiambie nafsi yako mimi nina imani siwezi nikapotea. Hapana, sehemu yenye fitna kimbia, kimbia. La tatamannau liqaa al-adu, usitamani, msitamani kukutana na adui. Masihi Dajjal Allah amempa uwezo wa ajabu na uzuri wa bahati kaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wewe utajiona una imani, unamwambia Masihi Dajjal, Allah kisha ikataza mbingu isiteremshi maji, Allah kaikataza ardhi isitoi mmea, lakini Masihi Dajjal kapewa uwezo kwamba ardhi pasuka, toa mti wa machungwa, ardhi inapasuka, unaona mti unaota na machungwa yanatokea makubwa, unakula, patakuwa na njaa kwa maana ya njaa. Mwanadamu anamfuata Masihi Dajjal, anamwambia wewe ni Mungu. Ndiyo, mimi ni Mungu. Kama wewe ni Mungu, teremsha mvua. Masihi Dajjal anaiambia mvua teremka, unaona mvua inanyesha. Kama wewe ni Mungu, hebu mfufue marehemu baba yangu. Unaona ardhi inapasuka, unaona mtu anatoka na masanda anainuka. Kile kiumbe kinakwambia mwanangu, huyo ni Mungu, muamini. Unafanyaje? Unakwenda na maji. Sehemu ambayo kuna mtihani, kuna mtihani, usifike. Lile jambo alikuhusu, usifike. Firaruka min al-asadi, kama unavyokimbia simba. Watu wana agenda nyingi, ndugu zangu katika imani. Watu hawana dini. Wewe una chembe chembe ya imani, usiwe ni sababu ya kuleta vurugu katika nchi. Wallahi, angalia baadhi ya nchi Watu maiti zinaliwa na wadudu, maiti zinaliwa na wadudu, maiti zimekosa takrima ya kuzikwa kwa sababu ya uvunjifu wa amani. Ndiyo katika hadithi ambayo tumeisoma, ni bora mbele ya Allah dunia isiwepo, ni bora dunia isiwepo kuliko kumwaga damu ya mtu asiyokuwa na hatia. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, viongozi watavyosema kuhusiana na hiyo tarehe ambayo inasubiriwa kwa hamu, wewe Muislamu, assamu wa taa, ni kusikiliza na kutii, madamu hawakuamrishi maasia, lile walilokuambia ni la kheri, lina maslahi na wewe, ndugu yangu, lifanye, lifuate. Na wale wenye uwezo, ndugu zangu katika imani, una pesa, nunua chakula, weka ndani. Ikiwa itatokea la qadar Allah, huenda watu wakakaa ndani kwa muda wa kutosha, tujalie serikali inatangaza watu wakae ndani wiki nzima, hamna kutoka. Na wengi tunajua namna ya kupata kwetu riski hadi mtu atoke. Tena sio kutoka unapata, unatoka unakwenda kufanya kazi ndio unapata riski. Sasa tamko linatolewa wiki nzima, kaeni ndani. Tunafanyaje? Shari inakuwa kubwa, mtihani unakuwa mzito. Angalia wakati wa corona, baadhi ya nchi, hata katika nchi ya South Africa walitangaza watu wakae ndani wiki mbili, wiki mbili. Lakini katika jambo ambalo Magufuli alilifanya, na laiti angelikuwa ni Muislamu kwa kweli angelikuwa na tauhidi ya ajabu. Wakati ugonjwa umezagaa, lakini yeye kama kiongozi akawaambia raia wake kwamba tumtegemee Allah, tumtegemee Mungu. Haya ni maneno ya tauhidi, na hilo neno la kiongozi kwamba watu wamtegemee Allah, wallahi lilileta faraja katika nchi duniani ambazo hazikuathirika sana na korona, ikiwemo Tanzania, 0% kwa watu wa mahesabu. Lakini mpaka baadhi ya nchi za Kiarabu wameshindwa ile kumtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea walishindwa, kufikia hatua mpaka msikiti wa Makka unafungwa, msikiti wa Madina unafungwa, lakini ndani ya nchi watu wanaswali, misikiti haikufungwa, watu wanamuomba Allah usiku na mchana, mpaka Allah akaleta faraja. Nini ilikuwa ni madini ya watu. Kiongozi Rais Magufuli anawaambia daktari, hebu chuma papayo kwenye mti. Papayo linaletwa kwenye maabara, papayo linapimwa eti lina korona. Papayo linatolewa kwenye mti lina korona. Hebu leta embe, embe inapimwa ina korona. Akaona ya kwamba huu ni mchezo wa baadhi ya watu. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, khutba imekuwa ndefu, haikuwa makusudio, lakini katika mlango wa kukumbushana, hiyo tarehe 9 inazungumzwa vibaya, na huenda kila mmoja miongoni mwetu ana taarifa kuhusiana na hiyo tarehe 9. Lakini wewe ndugu yangu Muislamu, Allah Allah, na kuhusia mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu, usiwe ni sababu ya kuleta vurugu katika nchi kwa njia moja au nyingine. Habari za maandamano futa kabisa katika kichwa chako, futa. Tukaeni makini, tusikilize tamko la serikali ambalo lina manufaa kwetu, tulifanyie kazi. Hao wengine mambo ya maandamano na nini na nini, Allah Allah, ndugu yangu Muislamu, usishiriki kwa njia moja au nyingine.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi lhusna wa sifati lula atupe amani ndani ya nchi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuteremshie amani ndani ya nchi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe utulivu ndani ya nchi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na atulinde kutokana na vitendo vyote vibaya. Wale wenye shari tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala waangamize na shari zao. Wale wenye shari tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala waangamize na shari zao. Wale wenye nia mbaya tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaangamize na nia zao mbaya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri kwa usiku na mchana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika ibada. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe tukiwa ndani ya ibada. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufufue siku ya Kiyama tukiwa katika kundi la wafanya ibada. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Allah jalia kaburi zao kuwa bustani katika bustani za peponi. Wale waliokuwa katika neema Allah wazidishie neema, na wale waliokuwa katika adhabu Allah waondolee adhabu. Allah, na sisi tuliokuwa hai tunakuomba tupe husnul khatima. Allah, tunakuomba tupe husnul khatima. Allah, tunakuomba tupe husnul khatima. Allah, tufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar.